Mtazamaji wa Zinjibartv, leo tumepata bahati ya kutembelea mtaa wa Kiembe Samaki, Kisimambazi, Shehia Mbweni, ambako kumetokea tukio la athari ya nyumba kuungua moto. Basi twende tukajionee athari hiyo ilivyotokea.
Nimemaliza kuswali, nimekaa pale nje, au mwenye nyumba huyu wa kike kaja kutuita, kutugongea dirisha. Anasema sisi huku tuna matatizo. Matatizo ya nini? Moto umewaka pasipo kujua umewaka waka vipi. Tukamwambia haya, tukakimbia. Mimi nilikuwa nasoma tasbihi, nimekaa nje. Kabidi nikakimbia, tukaja hapa. Kuja tunakuta pazia la hapa limeungua lakini limezima, na la hapa limeungua limezima. Hapa palikuwa na pazia limegusa mpaka humu. Kwa hiyo zile waya walizokuwa wamechomeka humu hazijaungua, ila pazia limeungua, limefika pale juu. Sasa ikabidi tukashangaa kwenda chumbani nako godoro limewaka, lakini wameuzima. Wanasema wamezima kwa makopo matatu. Tukakaa hapo nje. Kukaa hapo nje, huyu bwana alikuwa msikitini. Kwa msikitini akatukuta tumekaa hapo. Akaingia yeye ndani, tukampa pole, akaingia ndani. Kuingia ndani akasema, jamani, linawaka tena godoro. Lilikuwa mwanzo limewaka huku kwenye miguu. Baadaye tunapokwenda limewaka kule kichwani upande mwingine, lakini mkono ule ule kwa ukutani kule kule, ila kule juu. Kwa hiyo ikabidi mimi nikawaambia kama mtu mzima, nikawaambia tulitoe. Basi kama ni hivyo tulitoe nje, tukalitoa tukaliegamiza hapo nje. Kuliegamiza lina maji. Sasa baadaye tukakaa hapo, watu wakaanza kuja, sisi tukaondoka. Mimi hapa nikaondoka. Kuondoka nikaacha watu. Narudi wananiambia lile godoro tuliliondoa pale ulipokuwa umeliweka, tumeliweka hapo nje, tumelianika, tumeweka ndoo ili lisiguse vumbi, tumeweka ndoo moja, ya pili huku juu. Ndoo moja ile tuliwekea taula haijaungua, imeungua nusu. Ile nyingine ambayo tulikuwa tumenunuliwa vyombo kama vya biharusi, ndoo ile imeteketea yote, imeungua yote, ni jivu. Nikaenda kuangalia kweli taula lipo, limeungua kidogo tu, yani ni kama vumbi vumbi tu. Hii ya huku imeungua yote, ni vumbi. Hasa jana tumekaa tuko pale, yule mama anafua pale nje. Kufua nje, kabidi kuna watu majirani wametoka hapo, wanakuja kumkagua, kumpa pole. Kumkagua, wametoka hapo, wanafika hapo, yuko wapi mama? Wanamuuliza mwanao, binti yake ambaye ni mkubwa, yuko wapi mama? Akawaambia mimi mama yuko chooni anakoga. Wakamwambia anakoga, asikabidi wakamwambia basi tuitie tumsalimie tuondoke. Ile wanamuita, anakuja, nasikia kitambaa kinanuka. Kitambaa kinanuka, ametoka chooni kavaa kanga tu. Anachungulia huko anakuta moto unawaka kule madirishani. Tena kuwaka moto dirishani, tena kwenye pazia. Sasa kuwaka ndo tukaanza sasa, mimi nikaanza kupiga kelele, mimi hapa mtu mzima, maana mtu mzima ndo nilikuwa mimi. Jamani, moto, tumsaidieni jirani huku, moto. Moto. Mwenye nyumba hii ya pili anaitwa Alei akakimbia akaja akasema moto jamani, tumsaidieni, chukueni mchanga na msichukue maji. Akaanza Alei kuchukua mchanga na vumbi, mimi nikaendelea kukimbia kuambia watu moto, tumsaidieni jirani yetu, moto, moto, moto. Ndo ilikuwa hivyo kwa mimi nilivyoona. Ulikuwa ni moto wa maajabu, maana alikuwa amejitanda mtandio hiyo siku ya Ijumaa, alienda harusini, aliweka hapa, palikuwa na zulia. Ili zulia ule mtandio umewaka, mtandio tu, zulia halikuwaka na mtandio ukazimia hapo hapo, lipowaka ukaisha na ukazima hapo hapo. Zulia alikuendelea bila kuzima, ukazima peke yake. Kwa hiyo hali ndo ilikuwa hivyo.
Tukio hili limetusikitisha la jirani yetu kuungulwa na moto ajabu, kwa sababu jana tumeenda kwake kama kumsalimia, baadaye tukaona moto ghafla tumewaka, tukaanza kuita watu moto moto, ndo majirani wakafika tukauzima moto. Na huu moto hatujajua chanzo kitu gani, yani tumeona ghafla tu moto umewaka. Ndo tunaomba serikali msaidie kwa sababu hana magodoro ya watoto, godoro lake, nguo, vitu vyote vimeungua humu ndani.
Nalipokea kwa huzuni sana na masikitiko makubwa sana. Tumeshirikiana sote kwa pamoja tukauzima moto kwa maji. Baadaye fire ikaja, tukaja tukashirikiana kwa pamoja, moto ukazimwa. Wito wangu mimi ninaotoa kwa serikali, tuombe wamsaidie jirani yetu, kwa sababu vitu vingi vimeungua na tumevishuhudia.
Ile kwa jana tunacheza mpira pale, na mwana bibi yule pale anaita watu, tunaona moshi pale unawaka, ndo tukachukua ndoo za maji tukamwagilia, tukaenda kuita watu wengine waje kumwagilia, ndo ukazima. Ulivyozima moto tukatoa vitu nje pale, manini yale magodoro tukakaa nje.
Ishatua ile.
Hili tokeo la moto, hii ni mara ya pili kutokea hapa nyumbani kwangu. Tokeo la kwanza lilitokea juzi kuamkia jana, na jana kuamkia leo. La juzi kuamkia jana lilikuwa limetokea katika chumba cha watoto wangu. Kwa tumelala kama saa 8 za usiku, wakaja wakatuamsha kama kuna moto. Baada ya kuniamsha mimi nikaenda moja kwa moja katika chumba chao, na kweli moto ulikuwa umendirima mwingi tu, umechoma godoro na chandarua. Kwa hiyo nilifanya jitihada ya kuuzima na nilifanikisha kuuzima, na baadaye vile vile kuna sehemu kutizama ukumbini mapazia yote yale yakawa yameungua, na kuna mazulia zulia kidogo, kuna mitandio tandio nayo iliungua. Sasa kufika mapande ya alfajiri nilitoka kwenda msikitini, baada ya kurudi nikakuta majirani wapo hapa. Baada ya kuingia ndani nikakuta sehemu nyingine vile vile lile lile godoro upande wa pili linawaka. Kwa hiyo tulifanikisha vile kulizima. Baadaye sisi tena ndo unajua mambo kama yale, tukaona tufanye dua siku ile usiku na nini. Saa asubuhi kufika tukaamka salama, katoka nikaenda zangu kazini. Baada ya kurudi kufika pande ya saa 5 nikapigiwa simu kwamba na chumba chako nacho vile vile kimeshika siku ya pili yake kimeshika moto vile vile, tena moto wake mkubwa kwa sababu tayari umeshapanda mpaka kwenye dari. Walitusaidia majirani kwa nguvu zote. Walijaribu baada ya kufanya mambo hayo, wakajaribu kuuzima, majirani wakaitana, wakasaidiana kuuzima, na kweli walifanikisha kiasi kikubwa ambacho baada ya kuja faya ndio lilimalizia kabisa kumaliza ule nini moto uliokuwa ukiwaka. Kwa hiyo hivi ndio ilivyokuwa, na chanzo cha umeme mpaka sasa hivi hakijajulikana, lakini chanzo cha umeme hasa kilikuwa si hitilafu ya umeme, kwa sababu ya mwanzo ilikuwa si hitilafu ya umeme, na hii tuna hakika kwa si hitilafu ya umeme, itakuwa ni kama mambo labda ya mazingira tu fulani, au hatuyaelewi kwa ufupi, tunafikiria tu. Kwa hiyo ni jitihada wamejitahidi wananchi siaba na wasaidia, na wamekuja masheha hapa, wamezungumza nao, kwa kutufariji kwa maneno, na tumeamka sasa hivi tena na karabati karabati na kuangalia namna gani ishi nitaishi, kwa sababu ndo sehemu yangu ya kuishi na sina pahali pengine nikasema nende nikakae, nitajisikia kama nimekaa pahali bila kukaa kwangu na bila kurudi mimi kwanza, na watoto nao watakuwa hawarudi. Kwa hiyo lazima niwepo na mimi hivyo na hivyo. Kwa wakati huu tumepata hifadhi kwa jamaa zetu na ametupa sehemu ya kukaa. Kwa hiyo tunakaa katika sehemu ya hifadhi tuliopewa na wazee wetu, tunaishi.
Limetokezea kiufupi, mimi natoka zangu pirikani kwangu kupita, naona watu tele, moto moto moto. Kuja hapa tena mimi nilipofika ndo mwisho mwisho tu naikuta faya nini kunazimwa watu ndo huku na huku pirika watu. Si unajua tena ukishiishi na majirani wema Inakuwa tena hukosi kila mtu tena kukusaidia, na moto ukiwaka ukiendelea utaharibu mpaka nyumba nyingine. Kwa hiyo lazima hekima, mtusaidiane wakati sote ni Wazanzibari. Kwa hiyo kiufupi ndo hivyo, yani nilipofika kushuhudia, sasa hivi mimi ndo nimo kwenye kufanya service ya hii nyumba, kurejesha rejesha tena hali ilivyokuwa, kwa sababu mtu hawezi akakimbia nyumba yake. Hata useme ukimbie nyumba yako utakaa wapi? Kiufupi ndo tunaika sawa, ili Mwenyezi Mungu akijalia, kama ni moto wa Mungu, Mungu atajalia atauondosha. Ni moto wa mkono wa mtu vile vile, na Mungu atajua wapi vipi vya kumhukumu.
Mtazamaji wa Zinjibartv, kama ulivyojionea juu ya tukio zima la athari ya moto ilivyotokea. Zinjibartv haikuishia hapo, ilifunga safari moja kwa moja hadi kwa naibu wa sheha wa shehia husika, naye alikuwa na haya kuelezea juu ya tukio zima lilivyotokea.
Baada ya jamii kukutana na matatizo kama haya, huwa tunajaribu sana tu kuwaelimisha na kuwakumbusha jambo la hatari hili. Jambo la hatari kunako swala hilo ni janga kubwa kusema kweli, na hasara imepatikana kusema kweli. Si kitu kizuri kwamba uchekelee au ulionee hili swala kulidharau, hakuna. Sisi kwa ushirika wetu tulilizungumzia na hatua iliyofikia wenzangu, kama wao ni masheha zaidi, ambao ni mimi ni mjumbe tu. Kwa upande wangu mimi tunasema na sheha wangu wa Chukwani, kusema kweli hili swala baada ya kulisikia tulikuwa karibu zaidi ili kupata angalau mashirikiano tuweze kutatua baadhi ya mambo, kwa sababu leo likitokezea kwao na kesho linatokezea kwetu, na sisi hakuna hata mmoja, sio kama shughuli au maziko kwamba jamani tuenze tu kwenye shughuli sasa hivi watu wanasherehekea, limetokezea kule na huku sasa, na sasa tujipange, na ndio hayo tunayozungumza. Cha kukifanya ni kitu gani? Tunajaribu tutumie utaratibu, tuna mbinu ambazo kwa mazingira yetu tunayokwenda. Gesi ni muhimu ambayo kila mmoja anatakiwa atumie, mambo ya umeme. Sasa hayo kwenye majanga ni nyanja nyingi sana tu yanatumia nini, kusema kweli, kwenye swala la maafa. Ni humo tu, hata na mashamba vile vile, mtu analima, akimaliza kulima hajajua hapa utaratibu mzuri kwamba naweza nikatia moto. Mtu anatia moto tu, akitia moto hasara ni inapatikana vile vile, kwamba wengine wanatengeneza hizi nini tano hizi ndogo ndogo, wanatengeneza ovyo ovyo tu. Wengine akiweka moto tu vile vile anapamba moto mwenyewe kidogo hapa, na hilo ndio linajitokeza sana zaidi ya ule moto anaoweka kwamba takataka zile baada ya kuzikushanya zikenda zikatupa kunakotakiwa kule, anachoma moto, upepo ukija ule moto unatoka pale na upepo ule unaangukia pahala. Siku nyingine umekamata nguo zilizoanikwa, kama kuna nguo nje zinakwenda na maji. Sasa ndio chanzo kinachotokea namna kama hivyo. Sasa je, kwenye jamii tu jamani, tujitahidini tusiwashe moto ovyo. Naona moto tunapojaribu kuwasha tutizame, usiondoke mpaka uhakikishe tayari lishageuka jivu. Na nguo kama ziko karibu, unapowasha moto vile vile unatakiwa nguo zako ziweke vizuri. Upepo ukiruka ukipeperusha, basi kuna chengine utakiwahi, chengine hukiwahi. Na mazingira yetu kama tunavyojua.
Mtazamaji wa Zinjibartv, natumai umejionea hali halisi ya tukio la moto lilivyotokea. Shukrani hizi zimwendee kamerameni wangu Abdillahi Mswili na aliyetuwezesha kufika katika tukio hili dereva wetu Ali Mgomba. Lakini shukrani za dhati zimwendee mkurugenzi wetu Sheikh Salum Mardhia. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Farhad Saidi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.